Habari mbaya kuwa habari njema. Haleluya. Kubadilisha habari mbaya kuwa habari. Kama tulivyosali kwenye sala hii ya Baba yetu uliye mbinguni, tukiangalia kwenye Mathayo sura ya 6. Mathayo sura ya 6 kwenye sala ya Baba yetu hapo inasema mapenzi yako yafanye nini? Hapa duniani kama wapi? Mapenzi ya Mungu yatimizwe hapa duniani kama huko. Mapenzi ya Mungu ni kwa kila mtu kupokea habari njema kwenye maisha yake. Haleluya. Mapenzi ya Mungu ni kupata habari njema, ni kuwa na maisha yaliyojaa habari njema. Haleluya. Ila mapenzi ya shetani ni kufanya maisha ya watu yawe na habari mbaya. Sasa sisi tunasema tunakataa hizo habari mbaya kwa sababu mapenzi ya Baba yangu wa mbinguni ni mimi kupata habari. Habari gani? Habari gani? Habari njema. Haleluya. Huu ni wakati ambapo tunakwenda kusikiliza neno la Mungu. Andaa moyo wako kabisa kusikiliza kwa makini lile ambalo Bwana ameliandaa kwa ajili yako siku ya leo. Kwa sababu neno ambalo Mungu ameliandaa, basi ujue liko jambo kwa ajili yako, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya biashara yako, kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya jambo yale mambo yote yanayokuhusu ambapo Mungu anataka kuyagusa siku ya leo. Haleluya. Kwa hiyo hakikisha umeandaa moyo wako vizuri, umeandaa ufahamu wako, tayari wako, kila kitu tayari kwa ajili ya kusikiza neno la Mungu katika jina la Yesu na kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Haleluya. Tumepewa mamlaka ya kubadilisha habari mbaya kuwa habari njema, si ndio? Kuna mtu ambaye anajua anayo mamlaka hayo? Kuna mtu anajua kwamba hayo mamlaka anayo? Kwamba amepewa mamlaka ya kubadilisha kila habari mbaya kuwa habari njema? Yuko mtu wa namna hiyo mahali hapa? Na kwa sababu hiyo tunajua kuna mistari mingi ambayo inatuambia inahakikisha jambo hilo, si ndio? Kwamba tumepewa mamlaka kukanyaga nyoka na nge na kila nguvu za nani? Na kila nguvu za nani? Hao nyoka na nge ni wale ambao wanakusababishia habari mbaya, si ndio? Na umepewa mamlaka ya kuwakanyaga na kuwaponda ili waache kuleta habari mbaya kwenye maisha na habari njema zitamalaki kwenye maisha yako. Haleluya. Haleluya. Lakini pia tumeambiwa tumepewa funguo, tukifunga tumefunga, tukifungua tumefungua. Hivyo ndivyo tunavyosoma kwenye kitabu cha Mathayo 16, si ndio? Nimewapa funguo, lolote utakalolifungua duniani limefanya nini? Limefanya nini? Limefunguliwa. Na ambalo utalifunga limefanya nini? Limefunguliwa, na utakalolifunga limefungwa. Ndio maana tunao ujasiri wa kusema tunabadilisha habari mbaya. Tunao ujasiri wa kusema tunataka tupate habari njema, kwa sababu tunazo funguo za kufungulia habari njema na tunao funguo kufunga habari mbaya. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu anao ufunguo wake kwenye mkono wake huo? Kuna mtu anao ufunguo kufunga habari mbaya na kufungulia habari njema? Sijaona mtu mwenye huo ufunguo kwenye mkono wake. Kama unao, hebu uonyeshe tuuone. Kama unao, hebu uonyeshe tuuone. Huo ufunguo wa kufunga habari njema na kufungulia habari, kufunga habari mbaya na kufungulia habari, kufunga habari mbaya na kufungulia habari njema. Kwa hiyo ukiona habari mbaya yote, unaambiwa habari mbaya ninakufunga kwa jina la Yesu. Una mamlaka kwenye maisha yangu. Haleluya. Kwa sababu ufunguo tayari Bwana ameshakupatia. Lakini kila habari nzuri unayoiona anasema wewe habari njema ninakufungulia kwa jina la Yesu onekane kwenye maisha yangu. Haleluya. Mpigie Mungu makofi na vigelegele anayetupatia hizo funguo na hayo mamlaka. Ndio maana tunao ujasiri kabisa kusema tunaweza kubadilisha habari mbaya kuwa habari njema, kwa sababu vitendea kazi vyote tumepewa. Haleluya. Na mamlaka hayo Bwana ametupatia katika jina la Yesu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa sababu ameendelea kutupatia kibali hicho cha kutembea kwenye hilo wingu la kubadilisha kila habari mbaya kuwa habari njema. Tuko pamoja? Kuna mtu yoyote ambaye amebadilisha habari mbaya wiki hii ikawa habari njema? Kuna mtu yoyote amebadilisha habari mbaya wiki hii ikawa habari njema? Kama yupo ajipigie makofi mengi na vigelegele. Haleluya. Kila mtu anayo Biblia yake, naamini hivyo. Kila mtu anayo Biblia yake, hebu ionyeshe tuione. Kama umekuja na Biblia yako, kwa sababu umekuja nyumbani kwa Bwana, hapa ni kazini, umeenda kulima, lazima uwe na jembe. Onyesha jembe lako katika nyumba ya Bwana. Onyesha hilo jembe lako unaenda kulimia nalo siku ya leo. Haleluya. Basi tunashukuru sana, umekuja kazini vizuri kabisa na vitendea kazi vya kufanya kazi. Kafungue kitabu cha Isaya sura ya kwanza mstari wa 19. Isaya sura ya kwanza Mstari wa 19. Isaya sura ya kwanza mstari wa 19. Nao nasema, kama umefika sema amen.
Amen.
Isaya sura ya kwanza mstari wa 19 nasema, kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Kama mkikubali na kutii mtakula mema ya. Rudia tena mstari huo kama unayo Biblia yako, soma hapo kwa nguvu kabisa.
Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi.
Kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Wanaambiwa kina nani? Wanaambiwa kina nani hawa? Sema sisi. Wanaambiwa kina nani maneno haya? Sisi, kwamba kama tukikubali na kutii tutakula mema ya nchi. Basi fungua tena kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka sura ya 19 mstari wa 5. Kitabu cha Kutoka sura ya 19 mstari wa 5. Na kama umefika hapo unasema haleluya kubwa.
Haleluya.
Kutoka sura ya 19 mstari wa 5 inasema, sasa basi ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu. Sasa basi ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Fungua kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 4. Umekuja kazini na jembe lako ndo tunalima hivyo. Haleluya. Zaburi 119 mstari wa 4. Zaburi 119 mstari wa 4. Zaburi 119 mstari wa 4 nasema, wewe umetuamuru mausia yako ili sisi tuyatii sana. Wewe umetuamuru mausia yako ili sisi tuyatii sana. Ili sisi tufanye nini?
Tuyatii sana.
Ili sisi tufanye nini?
Tuyatii sana.
Tuyatii sana mausia yake. Fungua kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5. Kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 mpaka wa 11. Wafilipi, kitabu cha Wafilipi sura ya 2 kuanzia mstari wa 5. Kitabu cha Wafilipi sura ya 2 kuanzia mstari wa 5 nasema, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo la kama wanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkarimia jina lililopitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Haleluya. Tena mstari wa 8 nasema, tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti. Sema akawa mtii hata mauti. Sema akawa mtii hata mauti.
Akawa mtii hata mauti.
Huyo ni nani alikuwa mtii hata mauti? Ni nani huyo? Ni nani huyo? Yesu Kristo. Tufungue tena mstari Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza na wa pili.
Kumbukumbu ya Torati 28 mstari wa kwanza na wa pili. Watoto nitauliza maswali baada ya hapa, kwa hiyo tulie, uhakikishe unasikiza vizuri. Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza na wa pili nasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Sema amen.
Amen.
Sema amen. Hapo nimesoma mistari kama mitano, mistari kutoka kwenye vitabu vitano tofauti. Haleluya.
Amen.
Katika hivyo vitabu nilivyosoma, umejifunza hapo, umepata kitu gani kwenye hapo? Utii. Umepata nini? Umepata nini? Utii. Sema utii. Utii. Kwa hiyo somo letu linasema unaweza kubadilisha habari mbaya kuwa habari njema kwa kutii neno, kwa kushika maagizo ya Mungu. Haleluya. Unaweza kubadilisha habari mbaya kuwa habari njema kwa kutii neno la Mungu, kwa kushika maagizo ya Mungu. Haleluya. Tukisoma kwenye Biblia tunaona watumishi wengi wa Mungu sana ambao walitii na habari mbaya zikabadilika kuwa habari njema. Habari mbaya zikabadilika kuwa habari kwa kufanya nini? Kwa kufanya nini? Kwa kutii. Mtu wa kwanza ni Nuhu. Nuhu alipewa neno la kufanya nini? Baada ya Mungu kuona ulimwengu umeharibika, akampa Nuhu neno la kufanya. Alimpa neno gani? Tengeneza safina. Ukienda kusoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 13 hapo mpaka 22 utaona Nuhu akaambiwa tengeneza safina na vipimo vyote akapewa vya kutengeneza ile safina. Nuhu katika hali ya kawaida ilikuwa sio jambo la kawaida, na alipoambia watu walimcheka, lakini Nuhu alitii. Sema alitii.
Alitii.
Sema alitii.
Alitii.
Na alipotii nini kilipatikana? Mungu alipoleta ile hasira yake akaleta gharika, yeye na familia yake ilipona kwa sababu alifanya nini?
Alitii.
Kwa ile habari mbaya kwake ilibadilika ikawa habari njema kwa sababu aliokoka. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja wana wa Mungu.
Amen.
Tuko pamoja wana wa Mungu. Ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Mwambie mwenzako ukikubali na kutii utakula mema ya nchi.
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 Mema ya nchi ndio hizo habari njema mbalimbali ambazo zitakuja kwenye maisha yako. Haleluya. Lakini tunaona pia baba zetu wa imani, Ibrahimu alitii. Alifanya nini?
Alitii.
Alitii. Pale alipoambiwa kwenye Mwanzo 12 akaambiwa ondoka Ibrahimu, ondoka uende. Hata hakujiuliza kwamba ninaacha utajiri wote nilionao na mali zote, hakujiuliza. Alitii ile neno la Mungu akaondoka, na huko alikoelekea ndiko alikwenda kukutana na muujiza wake wa kupata mtoto. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Lakini pia akaambiwa kwenye Mwanzo 22, Ibrahimu, nataka unitolee sadaka ya mtoto wako. Hakujiuliza mara mbili, sasa mtoto mwenyewe nimemsubiri siku nyingi, Mungu namtaka. Alitii, akaamua kwenda kumtoa yule mtoto. Lakini matokeo yake baada ya pale tunaona kwenye Mwanzo 22 akaachiliwa baraka ambazo mpaka leo tunatembea nazo. Haleluya. Mwambie mwenzako tii neno la Mungu.
Tii neno la Mungu.
Tii neno la Mungu.
Tii neno la Mungu.
Tii maagizo ya Mungu.
Tii maagizo ya Mungu.
Shika maagizo ya Mungu.
Shika maagizo ya Mungu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Lakini pia ukisoma baba yetu mwingine ambaye ni Isaka, sema Isaka.
Isaka.
Naye alitii. Ukisoma Mwanzo 26 hapo, ukisoma kitabu cha Mwanzo 26 mstari wa kwanza mpaka wa 6 na wa 12, kulikuwa kuna njaa kubwa. Njaa ilikuwa kubwa. Isaka akaamua kwenda Misri, na Mungu akamwambia ubaki huko huko usirudi, kwa sababu mimi nitakutunzia hapo kwenye njaa hapo hapo. Haleluya.
Amen.
Na Isaka hakujiuliza sasa itakuwaje, huku ni jangwani na nini na nini, akabaki.
Na alipobaki pale, ukisoma hiyo story unaona kwamba kwenye pamoja na ule ukame, lakini alipanda, kila alipopanda mbegu moja alipata 100. Ilizaa mara ngapi? Mara 100. Haikujalisha kuna ukame, haikujalisha kuna njaa, lakini kwa sababu alitii neno la Mungu alimwambia baki hapo hapo, akazaa. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tunaona hawa baba zetu walitii. Na ukija kusoma hapo mwisho, ukisoma kwenye hiyo Mwanzo 26 uone Isaka alivyobarikiwa hapo. Mwanzo 26 mstari wa 12. Mwambie mwenzako tii neno. Unakumbuka kile kitabu chetu kinasema nitatii neno? Kuna mtu anakikumbuka?
Amen.
Kuna mtu anakikumbuka? Kinasema nitatii nini?
Neno.
Kwa hiyo Isaka akatii. Ukiangalia hapo Isaka akatii, mstari wa 12 inasema Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki, na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi hata akawa mkuu sana, akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi. Hao Wafilisti wakamhusudu. Haleluya! Kumbe ukitii neno la Mungu kuna mabaraka mengi yanakumwagikia. Amen. Kuna mtu anataka mabaraka ya Bwana mahali hapa? Kuna mtu anataka kumwagia mabaraka ya Mungu mahali hapa? Mwambie mwenzako tii neno la Mungu. Tii neno la Mungu. Mambo yako wazi kabisa, ukitii utakula mema ya nchi. Tunaona hao wote wametii na wamekula mema. Haleluya. Ninaamini hata kuna sehemu umetii na hayo mema ukayala. Kuna mtu ameshatii sehemu akala mema? Kuna mtu ameshatii neno lolote akala mema mahali hapa? Kama yupo ajipigie makofi na vigelegele, amshangilie Bwana ambaye ni mwaminifu kwenye neno lake. Mungu akisema amesema na anafanya. Amesema ukitii utakula mema ya nchi, na ukitii kweli unakula mema ya nchi. Haleluya. Haleluya wana wa Mungu. Sema nitatii neno.
Nitatii neno.
Nitatii neno.
Nitatii neno.
Walitii. Kwa hiyo hawa mababa zetu wote walitii. Ibrahimu alitii, Nuhu alitii, Isaka alitii. Hata ukipita kwa Yakobo alitii. Kina Daudi walitii. Haleluya. Sema mimi ni nani nisitii? Hebu jiulize, sema mimi ni nani nisitii? Kama baba zangu wa imani walitii. Sema kama baba zangu wa imani walitii, mimi ni nani nisitii? Mimi ni nani nisitii? Kuanzia leo nitatii. Nitatii sana. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa hiyo habari mbaya zinabadilika kuwa habari njema kwa kutii. Tumeona huko mwanzo tuliambiwa unaweza kubadilisha habari mbaya kuwa habari njema kwa maombi. Si ndio tulifundishwa? Unaweza kubadilisha habari mbaya kuwa habari njema. Kwa nini tena? Kingine tulichofundishwa kingine nini? Kwa kuja kwenye ibada mambo yako yanabadilikia hapo hapo. Unaweza kubadilisha habari mbaya kuwa njema kwa kufanya nini tena? Kwa kutoa sadaka. Unaweza kubadilisha habari mbaya kuwa habari njema kwa kufanya nini tena? Kwa kusoma neno la Mungu. Unaweza kubadilisha habari mbaya kuwa njema kwa kufanya nini tena? Kwa kusifu. Haleluya. Kwa kukiri kwa kinywa chako mwenyewe. Na leo tunaongeza kwa kutii. Haleluya. Kwa hiyo habari mbaya kwa wana Keys of Christ zitakuwa sio habari zetu kabisa, kwa sababu vitendea kazi vyote, mbinu zote za kuzikataa tunazo. Haleluya. Mshangilie Roho Mtakatifu ambaye anatufundisha mambo haya mazuri kabisa. Kwa hiyo pale tunapotii neno, habari njema inatokea. Unapotii neno, habari njema automatically inajitengeneza kwako. Haleluya. Na sasa tutauliza, tunasema unaweza kubadilisha habari mbaya kuwa habari njema kwa kutii neno. Kwa kutii, kwa kutii
Neno.
Maisha mdomoni. Maisha wapi? Maisha wapi? Kama maisha mdomoni, mimi nikisema na unatakiwa mdomo wako urudie. Haleluya.
Amen.
Unaweza kubadilisha habari mbaya kuwa habari njema kwa kutii. Kwa kutii nini?
Neno.
Kwa kutii nini? Kwa kutii nini? Haleluya. Sasa utasema hili neno mimi nalitolea wapi sasa? Unaweza kupatia wapi neno ambalo Bwana anaweza kukuletea hili neno ili ulitii? Hilo neno unaweza kulipatia wapi?
Kwa kusoma Biblia.
Kwa kusoma Biblia, kwa kutana na andiko, hilo andiko likawa ni neno ambalo unapaswa ulitii, na ukilitii unakula mema ya nchi. Haleluya. Kwa mfano Malaki 3:10 nakwambia ukitoa zaka, lipa sehemu ya 10 ya mapato. Ile ni agizo la Bwana. Ndipo nitakapofungua, hebu tusome.
Andiko, alafu wakati huo unawaza andiko lingine alafu niambie. Haleluya.
Amen.
Unaweza kupata neno ambalo unapaswa kulitii kwa kusoma neno la Mungu, kwa kupata andiko. Soma hapo kwenye Malaki 3 mstari wa 10. Andiko. Malaki 3 mstari wa 10 inasema, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi. Asema nani?
Bwana wa majeshi.
Asema nani?
Bwana wa majeshi.
Maanake hilo ni neno ambalo limekuja kwako, limekuja kwangu, kwamba lete zaka kamili ghalani uone, asema Bwana wa majeshi. Sasa hilo neno likija ukalitii, sema nikalitii, ukapata zile sheria, maelekezo yaliyosema kwa lete zaka kamili ghalani kiwemo chakula nyumbani.
Nitalitii.
Sasa anafanya nini? Ona hizo habari mbaya ambazo zinapigwa hapo. Haleluya. Mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni. Maana usipofanya hivyo madirisha ya mbinguni yamefunga. Madirisha ya mbinguni yakifunga si ni habari mbaya hiyo? Maana hakuna baraka ambayo inashuka kwenye maisha, si ndio? Anasema na kuwamwagieni baraka isiyo nafasi ya kutosha, nami kwa ajili yenu nitamkemea alaye. Maana yake ambaye atoe sehemu ya kumi na kamili, alaye anafanya kazi, anakula tu. Haleluya. Nitamkemea alaye, wala hata haribu mazao ya ardhi yenu. Hizo zote ni habari mbaya. Sema zote ni habari mbaya. Wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda kabla ya wakati wake. Hiyo ni habari mbaya, ambapo kumbe kwa kutii ile sehemu ya kwanza kwamba lete zaka iliyo kamili nyumbani kwa Bwana, manake hizi habari mbaya nyingine zote zimepigwa. Haleluya. Kwa hiyo kumbe unaweza ukapata neno, ukapata nini? Ukapata neno ambalo linaweza kubadilisha habari mbaya kuwa habari njema kwa kusoma neno la Mungu, kwa kupata andiko. Sema kwa kupata andiko. Kwa kupata, unasoma neno, unakutana na andiko, lile andiko unalifanyia kazi na mambo yako yanabadilika katika jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Andiko gani lingine ambalo unasoma, umesoma neno kwa kutana na hilo andiko ambalo unapaswa ulitii na habari mbaya inabadilika? Andiko gani lingine umeshakutana nalo? Si nikwambia ulitafute? Andiko gani lingine? Hivi nyimbo vitendea kazi vinafanya kazi? Hivi vitendea kazi vinafanya kazi kweli? Au ndio zile ambazo zikifika pale nyumbani anaenda kulalia chini ya mto. Anaweka chini ya mto ili mapepo yasimfuate usiku. Analala pale, anaingiza Biblia yake chini ya mto, alafu anailalia usingizi. Akisema nyinyi Biblia muingie huko kwenye kichwa changu kwa njia ya osmosis. Haleluya.
Amen.
Hii ndio silaha yako, hii ndio silaha yako mwana wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Humu ndio kuna kila kitu kinachohusu maisha yako. Mafanikio yako yote yako hapa. Haleluya.
Amen.
Huo ujanja mwingine unaotafuta huko, huo ujanja huo ni wa muda tu. Ujanja wa kweli unapatikana hapa tu. Kwa hiyo mjanja anajua kwamba huyu ndio mjanja mwenzie. Haleluya. Haleluya wana wa Mungu. Mjanja anajua kwamba huyu ndio mjanja mwenzie. Kwa hiyo mjanja mwenzie ukitembea naye sawa sawa, mambo yenu yanakuwa vizuri. Haleluya. Neno lingine umesema ni nini? Niambie, ambalo linakudai. Ukilitii unakula mema ya nchi.
Kitabu hichi cha Torati kisiondoke,
Kisiondoke kinywani mwako.
kitafakari mchana na usiku, ndipo utakapofanikiwa katika njia zako,
Ndipo ile ndipo ndio nakwambia habari njema itakayofuata pale. Kama ukitii hili la kwanza, hili la pili linafuata. Haleluya. Waheshimu baba na mama yako. Ufanye nini?
upate miaka mingi na heri duniani.
Upate miaka mingi na heri.
Duniani.
Sehemu ya kwanza ni neno ambalo unapaswa ulitii. Sehemu ya pili ni mema ambayo utayala. Haleluya. Sema nitatii neno.
Nitatii neno, nitatii neno
Sema nitatii neno. Kwa hiyo hiyo ni njia ya kwanza ambayo unaweza kukutana na neno ambalo unapaswa ulitii ili ule mema ya nchi. Na habari mbaya kwenye maisha yako ikabadilika na ikawa habari njema. Sehemu ya pili, namna nyingine ambayo unaweza ukapata neno ambalo unapaswa kutii. Unawezaje kukutana na neno la kutii kwenye neno la Mungu? Sehemu nyingine. Sehemu nyingine.
kwa kumsikia Roho Mtakatifu.
Kwa kumsikia Roho Mtakatifu anakusemesha kwamba mwanangu unatakiwa ufanye 1, 2, 3.
Analeta neno kwenye moyo wako. Haleluya.
Amen.
Anakwambia fanya 1, 2, 3. Na ukishafanya hicho mema yanakuja. Kuna mtu alishakusemeshwa? Ushakusemeshwa? Usemeshwa nini? Au siri yako? Siri eh? Haleluya.
Amen.
Roho Mtakatifu anakusemesha kabisa, anakwambia. Kwa mfano anakwambia, unasikia anakuja anakwambia unatakiwa ufunge siku 3. Unasikia huko anasema kuna sauti inaniambia jifunge siku 3. Na sauti inaniambia jifunge siku 3. Unaanza kujiwaza sasa nitafunga mimi sija. Lakini inakusumbua tu, funga siku 3, funga siku 3. Lile ni neno, mwambie mwenzako hilo ni neno.
Hilo ni neno.
Sasa ukilitii, baada ya hapo unakuja kujua kwa nini uliambiwa ufunge hizo siku 3 kama ulikuwa hujui. Haleluya. Kuna mtu alishaambiwa afanye hivyo alafu akaona matokeo? Aliambiwa funga. Alafu akafunga, akatii, akafanya. Alafu anakuja baadaye anasema, aha, kumbe ni maana niliambiwa nifunge. Kumbe kuna habari mbaya ilikuwa inapigwa pale. Haleluya wana wa Mungu.
Amen.
Haleluya wana wa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo unaweza ukasikia neno, ukapata neno kwa kupitia Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakusemesha, na Roho Mtakatifu ni mwaminifu, anasema kabisa, unamsikia tu akiwa anakusemesha vizuri bila hata ukiwa umezoea kufanya ni rafiki yako na Roho Mtakatifu ni rafiki yako, unasikia vizuri kabisa. Haleluya.
Amen.
Haleluya na Mungu.
Amen.
Sema nitatii neno.
Nitatii neno.
Nitatii neno.
Nitatii neno.
Nitatii neno.
Nitatii neno.
Kwa hiyo tumeona jinsi ambavyo kwamba unaweza kubadilisha habari mbaya kuwa habari njema kwa kutii neno la Mungu, kwa kushika maagizo ya. Na tumeona njia ya kwanza ambayo unaweza kupata neno la Mungu, hilo unakutana na hilo neno la kutii, ni kwa kusoma neno la Mungu unakutana na andiko. Katika kusoma neno la Mungu unakutana na andiko. Na hilo andiko linaweza likawa ni linahusu wewe binafsi au likawa ni majibu ya maombi uliokuwa unaomba. Kwa hiyo unatakiwa unaletewa majibu, na yale majibu unapoletewa ukiyatii unapata solution ya yale majibu, mambo uliokuwa unafanya nini? Unayaomba. Lakini tumeona njia ya pili ni kwa kufunuliwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo masikio yako yanakaa makini sana kusikia yale maelekezo unayoyapewa. Ukiyapewa usiyafanyie uvivu, uyatekeleze. Haleluya.
Amen.
Na utajuaje kwamba ni Roho Mtakatifu anakusemesha? Roho Mtakatifu akikusemesha, anakusemesha mambo ambayo yanaendana na neno la Mungu. Unayapimia kwenye neno la Mungu. Haleluya.
Amen.
Akikwambia nenda kaibe, ukasema sauti anakwambia, sauti imeniambia nikaibe, na mimi nimeambiwa nitii neno. Nikitii neno nitakula mema ya nchi. Sasa hii sauti imeniambia nikaibe, au nyumbani nisogeze, ameona kuna hela ya mzazi imekaa pale inashangaa shangaa. Sauti inamwambia chukua hiyo hela hiyo. Hapo anasema tumeambiwa tutii neno, tukitii neno tutakula mema ya nchi. Haleluya.
Amen.
Kumbe sauti unayotakiwa kuitii, unayoisikia lazima uipime na neno la nani?
La Mungu.
Uipime na neno la nani?
La Mungu.
Lazima ilingane humu. Uichukue, uingize humu, ikubali. Ikikubali ujue huyo ni Roho Mtakatifu amekusemesha. Haleluya. Njia nyingine ya kupata neno ambalo unapaswa ulitii, mawazo, wazo linakuja. Ndio Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakuja kama wazo. Sio amekwambia funga siku 3. Unasikia tu. Au unasikia najisikia kufunga hiyo? Ama najisikia kutoa sadaka. Yaani unajisikia humo ndani, unasikia kuna kitu kinakusukuma sukuma humo ndani. Hata hapa tunapoongea kuna watu kinawasukuma sukuma humo. Kuna watu Roho Mtakatifu anawasukuma sukuma humo ndani humo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unasikia humo ndani hapo wakati inasukuma sukuma, unasikia kawazo kanapita shwa. Hata likipita ile wazo, kipimio chetu ni kile kile. Likipita wazo unalichukua, unaliingiza hapa. Alafu unalipimia pale. Ukishalipimia pale unaona linafanana na neno la Mungu, unajua ile wazo natakiwa nilitendee kazi. Haleluya.
Amen.
Njia nyingine ambayo unaweza kukutana na neno ni nini? Ni kwa kupitia ndoto. Kupitia ndoto. Mtu anasema nimepata ndoto, nimepata maono. Pale kunakuwa kuna neno ambalo linatakiwa lifanyikie kazi, ambalo unapaswa ulitii ili uweze kubadilisha habari mbaya fulani kuwa habari njema. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo unapitia nini?
Amen.
Ndoto. Unaweza ukaota ndoto.
Ndoto inakuja, ukiangalia ile ndoto, hata kwenye ndoto, yani kipimo chako cha mambo yako yote ni neno la Mungu. Kwa hiyo ukiota ndoto, ile ndoto hata itakuzungusha, itakuzungusha, lakini mwisho wa siku angalia ule mtiririko, kuna sehemu ambayo ina match kwenye neno la Mungu. Pale kile kinachoingia kwenye neno la Mungu, hicho unatakiwa kifanyie kazi. Haleluya.
Amen.
Unaweza ukaota ndoto mbaya inakuambia habari mbaya za kitu fulani. Hapo ni Mungu anakutaarifu kwamba ingia kazini, kuna habari mbaya inatakiwa ibadilishwe kuwa habari njema. Haleluya.
Amen.
Unaota unasema nimeota ninadumbukia kwenye shimo. Nimeota sijui kazi yangu imefukuzwa. Nimeota. Mungu hapo ni neno limekuja kwako kwamba kuna habari mbaya inatakiwa ibadilishwe kuwa habari njema. Kwa hiyo hapo unajua kabisa kumbe hapa ninatakiwa nitii hili habari, niifanyie kazi niweze kubadilisha matokeo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu ambao washaota, unakuta tunaota halafu hatuchukui hatua. Hatutii yale maagizo yanayoletwa kwenye ndoto. Hayo ni maagizo. Sema hayo ni maagizo.
Hayo ni maagizo.
Tumesema unaweza kubadilisha habari njema, habari mbaya kuwa habari njema kwa kutii neno, kwa kushika maagizo, kwa kufuata maagizo. Kwa hiyo unaletewa maagizo, unaletewa ndoto, unaona kuna inaweza ikawa inakuhusu wewe, inahusu mtu mwingine, inahusu taifa. Zipo zinakuja, si ndio?
Amen.
Zinakuja haziji?
Zinakuja.
Zinakuja haziji?
Zinakuja.
Mungu ni mwaminifu, hafanyi kitu akiji kabla hajakutaarifu kwa namna fulani ile. Asipotaarifu atataarifu mtu mwingine ambaye anajua nikimpa huu mzigo ataufanyia kazi. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ile habari inayokuja kule, ukiona hiyo ndoto inaleta habari mbaya, maana yake unaambiwa kwamba unatakiwa ufanye juu chini hiyo habari mbaya isitokee, bali habari njema ndio isimame. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja.
Amina.
Tuko pamoja. Na kuna ndoto nyingine zinakuja ni ndoto nzuri.
Amen.
Unaona jamani nimezaa, kumbe kuna baraka imeingia. Maana yake unaambiwa hebu atamia hicho kitu kibebee, kifunike, kionekane. Haleluya. Kwa hiyo kule kuna neno linakuwepo pale kwamba hivi ukiona ndoto inaleta habari mbaya, maana yake unaambiwa fanya kazi ya habari mbaya isisimame.
Amen.
Kama ina ukiangalia unaona kuna habari njema pale, maana yake nakwambia atamia hii habari njema ionekane. Tuko pamoja?
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Kama tuko pamoja sema haleluya.
Haleluya.
Sema haleluya.
Haleluya.
Kuna mtu yuko tayari kutii neno mahali hapa? Anasema mimi nitatii neno. Anasema nitashika maagizo ya Bwana. Ndivyo Mungu anavyotutaka. Lakini pia unaweza kupata neno kwa kupitia mahubiri. Kwa kupitia kwenye mahubiri, kama tunavyohubiri hapa. Hayo mahubiri ya kanisani, mengine unasikia kwenye redio, mengine labda una CD zako nyumbani. Kule kuna neno hata likapita ambalo Mungu hilo neno kalisikia na Roho Mtakatifu akaingia kazini akakwambia neno, akasema hichi kitu hichi nataka nikifanyie kazi. Haleluya. Kwa hiyo unaweza ukapata neno kupitia kwenye mahubiri mbalimbali ambayo yanarushwa sehemu mbalimbali na Mungu akakusemesha huko huko, akataka utii wako kwenye sehemu fulani. Na ukikutana na hilo jambo unatakiwa ulifanyie kazi, na ukishalifanyia kazi unakula mema ya nchi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nakumbuka wakati nilipokuwa na nini, kwa kupitia mahubiri.
Kwa kupitia mahubiri.
Sema kwa kupitia mahubiri.
Kupitia mahubiri.
Mimi niliokoka kupitia mahubiri kwenye redio. Miaka hiyo nilikuwa nasikiza habari za, nilikuwa nasikiza Mwakasege. Niko yangu jikoni napika shwari. Alafu nimeweka simu yangu nasikiza mahubiri ya Mwakasege miaka hiyo, kama miaka mingi mingi 10 hivi. 10 na kitu. Huko nyuma tulikuwa tunaokokaga, unajua nilifundisha somo moja. Kuokoka lazima ukumbuke siku uliyookoka. Kama ukumbuke siku uliyookoka hujaokoka wewe. Haleluya. Niliwaambiaga hapa siku moja, tunakumbuka. Lazima ukumbuke uliokokaje, okokaje, hiyo siku ilikuwaje. Kama ukumbuki hujaokoka wewe. Na leo mchungaji aje hapa kuongoza sala ya toba upya ili ukumbuke siku ya leo. Haleluya.
Amen.
Ni lazima, kwa sababu unakuta kuna nguvu fulani inaingia ndani na msukumo unaingia, unasema hapana, lazima nibadilike. Yaani hamna mtu anakusukuma. Ni wewe mwenyewe unasikia, yani kuna nguvu inaingia, unasema ndio alionipata mimi. Mimi nilikuwa kila mkutano nikienda nasema wanataka kuokoka waje mbele, na mimi nimo. Tunaombewa sala ya toba. Unasema nimeokoka, mimi nimeokoka. Lakini niligundua siku hiyo kwamba nilikuwa sijaokoka wakati nasikiza kipindi cha Mwakasege. Haleluya.
Amen.
Nimefika pale anaendelea kufundisha, anafundisha, anasema Nikasikia naambiwa nani, unatakiwa uokoke leo. Mbona nishaokoka? Unatakiwa uokoke leo. Nilikuwa nasikiza mahubiri, mwambie mwenzako alikuwa anasikiza mahubiri.
Nilikuwa nasikiliza mahubiri.
Nikaona sasa hapa hii habari hii yenyewe. Sasa nikaona sasa hapa nikipoteza kidogo tu nitabadilisha mawazo. Sababu najua nishaokokaga. Sasa naambiwa natakiwa niokoke. Nikaona ili yasiwe ili nikapiga simu hapo hapo nikamwambia baba wewe, naomba leo nimeambiwa natakiwa kuokoka. Kwa hiyo naomba ukirudi hakikisha umeniongoza sala ya toba. Natakiwa kuokoka leo. Ili nisije nikajikuta nimebadilisha mawazo hapo, sauti nyingine zikaja zikaniambia hamna uhitaji wewe. So unajua zipo hizo Za nini wewe? Mbona tayari ushaokokaga siku nyingi? Kwa hiyo unachukua tu haraka haraka unajihami. Kwa nikajihami haraka nikapiga simu hapo hapo. Ukirudi nyumbani leo uje uniongoze sala ya toba. Nimeambiwa natakiwa kuokoka leo. Na alipokuja kuniongoza sala ya toba hakuweza. Yaani shughuli ilikuwa ni ndio nikagundua kwamba kweli nilikuwa sijaokoka. Haleluya. Na siwezi kusahau hiyo siku kwa sababu ilibidi nina viatu kila ilibidi aburuze. Sasa wewe umeokoka? Nani ameokoka hapa? Anakumbuka siku aliyookoka? Nyosha mkono kama unakumbuka siku uliyookoka. Sasa mimi yaani una kumbukumbu picha kabisa unayo kwenye macho yako ulivyookoka siku ilivyokuwa shangwe moyoni. Nyosha mkono. Haleluya. Kama ukumbuki usijali. Leo ni siku nzuri sana, mchungaji atakuongoza tena sala ya toba. Kwa hiyo hizo ni namna ambazo unaweza ukapata neno ambalo unatakiwa ulitii na habari mbaya ikabadilika kuwa habari njema. Lakini pia unaweza ukapata neno kupitia kwa malaika. Tumeshasikia kwenye neno la Mungu malaika wanatoa habari sana, ambazo hizo habari unatakiwa uzitii, si ndio? Wanatoa habari nyingi sana. Kwa mfano hata kwa Mariamu alienda malaika Gabrieli akaenda kumpatia habari. Na Mariamu akasema mimi ni mtumishi wa Bwana, maana yake alitii ile habari kutoka kwa malaika, si ndio? Lakini hata kusoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 habari za Kornelio, malaika alienda kwa Kornelio akamwambia Kornelio, sala zako zimesikika mbele ya Mungu. Lakini akampa kazi pale. Kuna 1 2 3 cha kufanya. Aende akawatafute kina Petro waje wa Mungu waombee nyumba yake na nini na nini. Kornelio hakuwa hata ni Mkristo, alikuwa tu ni mtu, lakini alikuwa anampenda Mungu, alikuwa na moyo wa Mungu ndani. Akatia yale maagizo ya malaika, na alipotia yale maagizo ya malaika nini kikafuata? Wa yeye na nyumba yake wote wakafanya nini? Wakaokoka. Haleluya. Sema nitatii neno. Sema nitatii neno. Kwa malaika wapo na wanafanya kazi nzuri sana. Na malaika saa nyingine Mungu anaweza kumtumia mtu kama malaika wako, lakini pia malaika anaweza kukujia kwenye ndoto kama hivyo. Malaika wanafanya kazi kwa namna tofauti tofauti. Haleluya. Kuna habari moja nilipata hapo ikanifurahisha. Anasema malaika huyo mtu alikuwa anasafiri kutoka Morogoro anakwenda Dar es Salaam. Alipofika pale Msamvu, polisi akamsimamisha. Alipomsimamisha, mwambie mwenzako malaika wapo.
Malaika wapo.
Malaika wapo.
Malaika wapo.
Hata hapa wapo.
Hata hapa wapo.
Hata hapa wapo.
Hata hapa wapo.
Yule alikuwa anasafiri, traffic akamsimamisha, akamwambia. Alipomsimamisha sasa ni kama alikuwa na mtu mwingine anataka amuombee lifti kwenye gari ya huyu mtu, maana alikuwa na gari binafsi, ili ampe lifti ya kwenda Dar. Alipofika pale akasimama. Sasa akasimamisha gari akamwambia habari yako mzee. Akamwambia nzuri, akamwambia sasa traffic akamwambia yule mtu, samahani bwana, nilikuwa nataka nikuombe lift kwa ajili ya huyu jamaa yangu, lakini naona gari yako imejaa, hamna hata nafasi ya kumpandisha huyu mtu. Lakini yule mtu kwenye gari alikuwa peke yake. Haleluya. Kwenye gari alikuwa mwenyewe. Traffic anamwambia, samahani, nilikuwa nataka nimwombee lift huyu rafiki yangu hapa, umpe lift kwenda Dar, lakini naona gari yako imejaa, hamna nafasi ya kumweka. Kwa hiyo basi bwana, unaweza kwenda tu. Baadaye akajiuliza, sasa gari imejaa wapi? Mbona mimi kwenye gari niko peke yangu? Nani alikuwa amejaa mle ndani? Nani alikuwa amejaa mle ndani? Malaika waliokuwa wanamsindikiza kwenye safari yake. Ndio maana unatakiwa uombe safari yako malaika wakusindikize. Haleluya. Yamkini asingekuwa angempandisha yule, labda angeweza kaenda kupata ajali njiani huko. Haleluya. Mpigie Mungu makofi mengi na vigelegele. Kwa hiyo tunaweza kubadilisha habari mbaya kuwa habari njema kwa kutii na kushika maagizo ya nani? Kwa kutii na kushika maagizo ya Mungu. Sasa nitakwenda kupeleka mistari michache, mifano michache michache hapa tujifunze. Sema tujifunze. Maana kuna mtu anataka habari mbaya kwenye maisha yake hapa? Kuna mtu anataka habari mbaya kwenye maisha yake? Hayupo na hata kuwepo. Mwana wa Mungu hakubali habari mbaya kwenye maisha yake.
Mwana wa Mungu anasema mimi kwangu fungu langu ni habari njema. Haleluya. Basi tunakwenda kuona tumesema ukitii na kushika maagizo ya Mungu kuna mambo mengi yanatokea kwenye maisha yetu. Haleluya. Jambo la kwanza, ukitii unaweza ukaokolewa na hatari mbaya. Unaweza ukaokolewa na hatari mbaya. Haleluya. Kama jirani yako amesinzia unamwamsha. Maana inawezekana kuna neno ambalo anapaswa atii, alafu shetani anampa usingizi lipite, alafu akakosa baraka yake. Haleluya. Wewe ukimwona amesinzia kidogo unamgusa kidogo kiaina fulani hapa. Haleluya. Kwa hiyo unapotii neno, tumesema habari mbaya zinabadilika kuwa habari njema. Sasa na jambo la kwanza kati ya kazi ambazo utii unaweza kufanya kwenye maisha yako, unaweza ukakuokoa na hatari. Unaweza kufanya nini? Ukakuokoa na hatari. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 9 mstari wa 18 mpaka wa 21, Kutoka 9 mstari wa 18 mpaka 21, utii unaweza ukakuokoa. Ukitii unaweza ukaokoka na hatari mbalimbali, hatari mbaya. Kitabu cha Kutoka sura ya 9, kitabu cha Kutoka sura ya 9 mstari wa 18 mpaka wa 21. Hii ni wakati Mungu alikuwa anaachilia mapigo kwa Farao na Wamisri. Mungu alikuwa anaachilia mapigo kwa Farao na Wamisri. Sasa mstari wa 18 anasema Mungu akawa ameamua kuachilia mvua kubwa sana ya mawe. Mstari wa 10 anasema, tazama kesho wakati kama huu nitanyesha mvua ya mawe nzito sana, ambayo mfano wake haujawahi kuwako huko Misri tangu siku ile ilipoanza kuwa hata hivi sasa. Basi sasa tuma wahimize waingie ndani wanyama wako na hayo yote ulionayo mashambani, kwani kila mtu na kila mnyama apatikanaye mashambani wasioletwa nyumbani, hiyo mvua ya mawe itanyesha juu yao, nao watakufa. Haleluya. Hilo ni neno ambalo ni agizo. Neno agizo. Haleluya. Mstari wa 20 nasema, yeye aliyelicha neno la Bwana miongoni mwa watumishi wa Farao aliwakimbiza watumishi wake na wanyama wake waingie nyumbani, na yeye asiyelitia moyoni neno la Bwana akawaacha watumishi wake na wanyama wake mashambani. Kwa hiyo ile mvua ilipokuja, wale ambao hawakuingiza watu ndani wakafanya nini? Wakafa kama ambavyo neno la Mungu lilisema watakufa. Lakini wale waliotii wakachukua wanyama wao na wafanyakazi wao wakawaingiza ndani, wakapona. Kumbe ukitii neno la Mungu na maagizo ya Mungu, unaweza ukaokoa wewe, ukaokoa na nyumba yako, ukaokoa na familia yako. Haleluya. Ukaokoka wewe na nyumba yako na familia yako kwa kutii neno, kama ambavyo tunaona kwenye hii Kutoka 9:18 mpaka 21, ambapo Mungu alitoa tangazo kwamba ninaenda kuachilia mvua nzito ambayo itaua. Ingiza, hakikisha uko ndani na wanyama wako ndani, kila kinachokuhusu weka ndani. Waliosikia wakatii walipona, ambao hawakusikia hawakutii walikufa. Haleluya. Mwambie mwenzako tii neno uokoke na hatari. Mwambie tii neno, tii neno. Kwa kumbe ukitii unaokoka na hatari mbalimbali. Haleluya. Lakini pia ukitii, kwa kutii kwako unaweza ukaokoa maisha ya watu wengine pia, kama hao waliokoa maisha wengine. Lakini Mungu anaweza akaachilia neno kwa kutuma kwamba wewe utii kwa niaba ya wengine, kwa wewe kufanya hilo agizo, watu wengi wakaokolewa. Watu wengi wakafanya nini? Wakaokolewa. Nani anafahamu story ya Yona? Nani anafahamu story ya Yona? Tunaifahamu habari ya Yona eh? Yona akaambiwa, Yona, ukisoma kitabu cha Yona sura ya kwanza hapo, mstari wa kwanza mpaka wa 4, Yona akaambiwa, Yona, Yona, ninakutuma uende Ninawi. Uende kule watu wamefanya dhambi sana, nataka watu ukapige kelele, watu wabadilike. Mungu anataka watu wabadilike. Haleluya. Mungu anataka watu, anataka kutuma ukapige kelele watu wabadilike sehemu fulani. Haleluya. Yona akaona mzee isiwe tabu, akaamua kuishia miti. Akaambiwa nenda Ninawi, akaenda wapi? Nakwambia kuna watu wanataka Tarshishi kweli yani. Mungu anakupa maagizo ya kwenda hivi, wewe unaambia mimi huku siendi. Unapiga Tarshishi baada ya kwenda Ninawi. Haleluya. Hizo kona hazipo kwenye maisha? Hazipo, zipo. Mungu anakuwa, unasikia maagizo kabisa, jua huyu ni Mungu anakuambia nenda, nenda hii njia. Unasema hii njia huko hata mimi ngoja niende njia hii. Maana yake umekataa kwenda Ninawi, umeenda wapi?
Tarshishi. Ukienda Tarshishi rafiki yangu Mungu anakurushia upepo. So unajua alimpigia upepo wa ukweli. Akasababisha mpaka watu wakapata hasara. Na papa akapewa kazi ya kumeza. Unataka papa apate kazi ya kukumeza? Mwambie mwenzako tii neno. Sema tii neno. Tii neno. Neno litasimama. Neno litasimama. Mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Neno. Neno, neno litasimama. Mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Neno, neno, neno litasimama. Mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Neno litasimama. Neno litasimama. Mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Neno. Neno, neno. Mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Piga makofi na vigelegele kwa neno. Neno litasimama kama lilivyosimama jana, litasimama leo, litasimama kesho, mengine yatapita, lakini neno la Mungu litafanya nini? Neno la Mungu litafanya nini? Na neno la Mungu linasema ukitii utakula mema ya nchi, litaendelea kusimama siku zote. Amen. Kwa hiyo tumeona hapo Yona, lakini tunasema ukitii unaweza kubadilisha maisha ya watu wengine. Yona sura ya 3, ukisoma sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 3 na wa 8 mpaka wa 10, unaona Yona Mungu alimfuata tena mara ya pili, akamtuma tena baada ya ile kashikashi ya kumezwa na papa na nini. Yona akatii, akaenda akapiga kelele na wale watu wa Ninawi wakaokoka. Haleluya. Na wale watu wa Ninawi wakafanya nini? Wakaokoka. Uko tayari kutumwa na Baba kwenda kuokoa wengine? Uko tayari kutumwa kwenda kupiga kelele za Injili, kelele za neno kwa watu, maisha yabadilike, wachukue hatua za kumpendeza Baba yao wa mbinguni? Uko tayari? Uko tayari? Kama uko tayari, basi jipigie makofi mengi na vigelegele, maana Bwana ni mwaminifu kweli. Kama neno lako uliposema liko tayari, naye kwa wakati wake atakutuma Ninawi yako. Haleluya. Atakutuma Ninawi. Maana kila mtu ana Ninawi yake anayotumwa. Atakutuma na wewe Ninawi yako ambayo uende, atakapokutuma usiende Tarshishi, uende Ninawi moja kwa moja. Haleluya.
Amen.
Lakini pia ukitii neno, sema ukitii neno. Sema ukitii neno unaponywa, unaweza ukapokea uponyaji kwa kutii neno.
Kitii neno.
Haleluya.
Amen.
Unaweza kupokea uponyaji kwa kutii neno. Soma kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 5. Wafalme wa Pili sura ya 5. Tuko pamoja wana wa Mungu?
Amen.
Naeleweka? Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa?
Amen. Amen.
Kama unanielewa nyosha mkono wako afu punga namna hii nijue kama darasa linaelewa vizuri. Mungu awabariki sana katika jina la Yesu. Fungua kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 5. Wafalme wa Pili sura ya 5 kuanzia mstari wa 8. Ukitii neno unapona, unaponywa. Kwa hiyo unaweza kuponywa afya, unaweza kuponywa ndoa yako, unaweza kuponywa biashara yako ikapona. Uponyaji unaweza ukaingia kwenye sehemu tofauti tofauti za maisha yako kwa kutii neno. Ila mfano tunakwenda kuangalia ni mfano wa uponyaji wa mwili. Wafalme wa Pili sura ya 5 kuanzia mstari wa 8 anasema, ikawa Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli amerarua mavazi yake, ndipo alituma mtu kwa mfalme akisema, mbona umerarua mavazi yako? Na aje sasa kwangu mimi. Hii story ni ya mtu anaitwa Naamani, aliyekuwa jemedari wa jeshi la Shamu, alikuwa na ukoma. Mfalme wake akaambiwa kwamba kuna kule Israeli kule kuna mtu anaponya. Yeye akafikiri ni mfalme, kwa hiyo akamtuma kwa mfalme. Mfalme alipofikishiwa ile habari, mfalme akasema, mimi mnaletea mimi, mbona sijui kuponya? Mbona unataka kuniua? Ndio Elisha akasikia. Tunaendelea hapo sasa. Haleluya.
Amen.
Mtumishi wa Mungu Elisha akasikia, anasema na akasema sasa, na Aje kwangu na aje sasa kwangu mimi, naye atajua kuwa yuko nabii katika Israeli. Basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni. Kumbuka huyo alikuwa ni jemedari wa jeshi, kwa hiyo alikuwa na msafara. Sema alikuwa na msafara. Sema alikuwa na msafara. Kwa hiyo Naamani akaenda na magari yake akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha. Naye Elisha akampelekea ujumbe, akampelekea nini? Elisha alikuwa na mambo. Elisha, hebu mpigie makofi nabii wa Mungu Elisha. Naamani kaja na msafara wake pale. Elisha kutoka ndani akatuma mjumbe akisema enenda, akamwambia ujumbe sasa kitu cha kufanya. Ndio maagizo, ili ndilo neno ambalo Naamani alipewa akafanya. Akamwambia yule mjumbe, nenda akamwambie Naamani, enenda ukaoge katika Yordani mara 7 na nyama ya mwili wako itakurudia nao utakuwa safi. Lakini Naamani akakasirika. Kwanza akakasirika, Elisha hajaenda kumfuata, si ndio? Akaondoka akasema, tazama, nalidhania bila shaka atatoka kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma. Haleluya. Alikuwa anajua akifika pale ataenda kumwambia sasa unaumwa, afike amshikeshike kidogo. Lakini nini Elisha hakufanya? Alituma neno. Sema alituma neno. Sema alituma neno. Alafu akamwambia aende akaoge mara 7 Yordani. Sasa Yordani wakati wanasema ni mtu ambaye alikuwa mchafu na matope. Akamwambia kwa kunionaje? Ananiambia mimi nikaoge Yordani. Hebu tuendelee kusoma. Anasema Naamani sasa huyu ni mgonjwa lakini kuna wagonjwa wengine wana mambo, anaumwa lakini anaweka na masharti juu. Akasema, je, Abana na Farpari mito ya Dameski si bora kuliko maji yote ya Israeli? Je, siwezi kujiosha ndani yake na kuwa safi? Akageuka akaondoka kwa hasira. Baada ya kuambiwa nenda kaoge wapi? Yordani. Alafu jemedari mzima mimi nikajidumbukiza kwenye mto mchafu ule, yani akaona hata haiji kabisa. Watumishi wake wakamkaribia wakamwambia wakasema, baba yangu, kama yule nabii angekwambia kutenda jambo kubwa si ungelitenda? Je, si zaidi basi akikwambia jioshe uwe safi? Baada ya kuona watumishi wake wamwambia kabidi awe mdogo. Sema akabidi awe mdogo. Ujemedari ukaisha akawa mdogo. Akasema ndipo akashuka akajichovya mara 7 katika Yordani sawasawa na neno la yule mtu wa Mungu, naye nyama ya mwili wake ikarudi ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga, akawa safi. Sema kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga. Mtu aliyekuwa amejaa ukoma, lakini baada ya kutii lile neno, ule ukoma ukaisha na nyama yake ikawa safi kama nyama ya mtoto mchanga. Haleluya. Unaona faida za kutii? Kwa hiyo akawa amepona, ingawa pale mwanzo alianza kusema oh, Yordani mimi. Na kwamba kuna watu maelekezo yakitoka kwa Mungu wanayapima kwanza, anayaweka na status yake ikoje. Haleluya. Unaletewa maagizo alafu unayapimisha kwenye status yako, unaona kwamba hii status yangu na haya maagizo hatumatch. Haleluya. Kumbe Mungu anaweza tu akakuletea maagizo mabaya mabaya, machafu machafu tu, akuone utafanya nini. Na huko ukaenda kupokea uponyaji wako, ukaenda kubadilisha habari mbaya kuwa habari njema. Kwa hiyo unaona hapa Naamani, ile habari mbaya ya ukoma, baada ya kutii lile neno ya kwenda kuoga Yordani mara 7, ikabadilika ikawa habari njema, ngozi yake ikawa safi, akawa kama mtoto mdogo. Haleluya. Kuna mtu anataka mambo yake yabadilike, yawe fresh, yawe mapya. Manake mtoto mchanga, manake alibadilika akawa mpya kabisa. Haleluya. Unataka mambo yako yabadilike, mwambie mwenzako tii neno. Mwambie mwenzako tii neno. Siri ipo kwenye kutii. Mwambie siri iko kwenye kutii. Mwambie siri ipo kwenye kutii. Haleluya. Ninaamini mpaka hapa kuna watu, yani ule utii uliokuwa ndani yako umeongezeka kwa kiwango kikubwa sana. Haleluya. Ninaamini kabisa kiwango chako cha utii kwenye neno la Mungu na maagizo ya Mungu imeongezeka kwa kiwango kikubwa kabisa. Kama ni ndio, piga makofi mengi, ujipigie makofi mengi na vigelegele. Tuko pamoja? Tumesema ukitii unaweza ukaokolewa na hatari, si ndio? Tumeona habari gani ya mtu aliokolewa na hatari baada ya kutii? Yona mwingine ambaye aliokolewa na hatari kwa sababu alitii neno. Nuhu alitii neno akaokolewa na hatari. Mwingine
Yusufu na Bikira Maria waliposikia sauti wakaenda.
Yusufu na Mariamu waliambiwa kimbia, nenda Misri, kuna watu wanataka kuua mtoto huko. Wakaondoka na mtoto akapona.
Haleluya. Habari nyingine ambayo imeokoa watu. Ibrahim alitii, akaambiwa ondoka, akaacha mambo yake ya Uri na utajiri wote, akaondoka na kulala kwenye mahema. Lakini kwa kupitia kulala kwenye mahema, Bwana akamtokea huko huko mahemani. Sema Mungu anatokea hata kwenye mahema. Mungu anatokea hata kwenye mahema. Haleluya. Akakutana na Mungu kule, na Mungu akaenda kumbadilishia habari yake mbaya ya kutokuwa na mtoto, na mtoto akapata. Haleluya. Habari gani nyingine tena ambayo imebadilisha? Petro. Kupasa kumtii Mungu na sio wanadamu. Mtii Mungu na sio wanadamu. Haleluya. Ukitii wanadamu watakuangusha. Kwa sababu wanaanza kukuletea habari za kutii ambazo hazifanani na mipango ya Mungu afu ukaanguka. Haleluya. Mtii Mungu. Sema mtii Mungu. Kwa hiyo sasa tumetoka kumuona Naamani ambaye na yeye alikuwa na ukoma umemsambaa na alikuwa hana jinsi ya kufanya, lakini alipokutana na mtumishi wa Mungu akampa neno, ingawa mwanzo alikuwa mbishi kutii lile neno, lakini alipotii, sema alipotii, sema alipotii, ukoma ukaondoka na ngozi yake ikawa ya mtoto mchanga. Haleluya. Tunamalizia wa mwisho, mfano wa mwisho. Umechoka? Kuna mtu amechoka? Kuna mtu amechoka? Kuna mtu amechoka? Mchungaji, singo yako moja. Tuanzishie singo mchungaji. Haya. Simama kidogo. Maanake Mungu ana mambo mengi anataka ukayatii ili abadilishe maisha yako. Mambo yanavyokwenda, mimi najua kwamba Yesu yuko nasi. Haleluya. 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 Utii ni bora kuliko sadaka. Utii ni bora kuliko, utii ni bora kuliko. Mbona hata mchungaji nimemuomba hapa akatuimbia. Amen. Angela akaniambia imba mwenyewe bwana. Haleluya. Mungu akubariki baba mchungaji. Tuende kwenye mfano mwingine, mfano wa Joshua. Nani mfano wa Yoshua na Yeriko? Mfano wa Yoshua na Yeriko. Pale lilitoka neno. Maneno ya Mungu huwa ni maneno ambayo ukiangalia unaona kama vile yamekaa yamepinda pinda hivi. Haleluya. Lakini kumbe ndio yamenyooka. Soma kitabu cha Yoshua sura ya 6. Yoshua sura ya 6. Kitabu cha Yoshua sura ya 6 tunaona wana wa Israeli wakiwa na kiongozi wao Joshua wamefika pale Yeriko, wanataka kwenda kuteka Yeriko, na Mungu alikuwa ameshamwambia Yoshua, hiyo Yeriko nimewapa. Hiyo Yeriko nimefanya nini? Nimewapa. Nakwambia kuna watu Mungu amewashawaambia ahadi nyingi kwamba hiki nimekupa, hiki nimekupa, hiki nimekupa, hiki nimekupa. Akaachilia neno la kufanya ili upate kile ambacho umekiachilia kwako, lakini tukawa tunazunguka zunguka na mpaka leo hatujavipata. Haleluya. Kuanzia leo haitakuwa fungu lako katika jina la Yesu. Haitakuwa fungu lako katika jina la Yesu. Kitabu cha Yoshua sura ya 6 tunaona hapo Yeriko, habari za Yeriko na Yoshua. Tunazijua habari za Joshua. Unamjua Joshua? Unamjua mtumishi wa Mungu Joshua? Mtumishi wa Mungu Joshua alichukua nafasi ya nani? Alichukua nafasi ya nani? Alichukua nafasi ya nani? Kwa nini alichukua nafasi ya Musa? Kwa nini alichukua nafasi ya Musa? Mtumishi wa Mungu Joshua, kwa nini alichukua nafasi ya Musa?
Musa alifanya nini?
Hakutii sauti ya Mungu.
Kwa sababu Yoshua alibadilisha habari mbaya kuwa njema.
Pointi ya kwanza, Joshua alibadilisha habari mbaya kuwa habari. Walipoenda kule wakatuma wakapeleleza ile nchi, yeye na Caleb. Wakaingia kule watu wakakutana ile majitu marefu. Ukisoma majitu marefu, kitanda chake huyu mtu kilikuwa kina mita 9. Urefu mita 9, upana mita 4. Huyu mtu alikuwa mkubwa kiasi gani? Wewe ukijipima kwako unafikia wapi? Unaona mita ngapi? Mimi hapa nilipo labda na mita 1, mita 2 kasoro. Sasa yeye ana mita 9. Wewe mita 9, mimi akipima ni mimi. Si ni jamaa kidogo namna hii. Haleluya. Walipoona yale majitu wakasema, "Ah, Musa kule kuna majitu. Yale majitu yatatumaliza. Kule hakufa, ingawa kuna maziwa na asali, lakini kuna majitu." Sema kuna majitu.
Kuna majitu.
Sema kuna majitu.
Kuna majitu.
Nakwambia wewe majitu kwenye maisha yako, sema iko ni chakula changu tu. Yoshua na Caleb wakamwambia Musa, kweli kule kuna majitu, lakini yale majitu ni chakula chetu. Mungu ameshasema pale tunaenda kupapata, tunaenda na tunachukua. Haleluya. Wakakataa ile habari mbaya ya majitu, wakajitia moyo, wakajitia ujasiri, wakasema ni nini? Wale ni panzi tu. Sema ni panzi tu. Yale majitu ni nini? Panzi tunakanyaga tu. Haleluya. Kwa hiyo ile ikasababisha Joshua na Caleb wakapata si tuite nini? Wakapata credit kwa Mungu. Kile kizazi chote kilikufa. Alibaki Joshua na Caleb na wale watoto wadogo ambao walikuwa hawana uelewa kwenda vitani. Kwa jinsi ambavyo Mungu alikasirika kwamba mimi nimewaambia, nimewapa hii nchi, nyie mnasema kwamba kule kuna majitu. Maana yake mnaona kwamba mimi hayo majitu yananishinda au? Haleluya. Hilo lijitu kwenye maisha yako Mungu asije akakukasirikia. Mungu analiweza eh. Haleluya. Hilo lijitu kwenye maisha yako Mungu analiweza. Usije ukasema hili lijitu mimi linanitisha. Mungu wako anatisha kuliko hilo lijitu. Haleluya. Mungu wako anatisha kuliko hilo. Kwa hiyo Joshua na Caleb wakashinda, na hiyo ilimpa credit, na Joshua na Caleb wakasonga mbele, wakaendelea kuongoza wana wa Israeli. Bado narudi kwenye swali langu lile lile. Kwa nini Joshua alichukua nafasi ya Musa? Kuna mtu alijibu. Kwa nini Joshua alichukua nafasi ya Musa? Kwa sababu Musa alishindwa kutii maagizo ya Mungu kwa sababu ya watu. Haleluya. Alishindwa kutii maagizo ya nani? Ya Mungu kwa sababu ya watu. Nenda kasoma kitabu cha Hesabu sura ya 20 mstari wa 2. Walifika hiyo sehemu wakakuta hakuna maji, ni nchi kame, wakaanza kulalamika kama kawaida. Wakaanza, oh Musa, umetuleta huku, angalia hakuna maji, tutakufa na njaa. Musa akaenda kwa Mungu. Hey, Mungu, angalia watu wako wanaponitesa mimi. Nifanyeje? Mungu akamwambia, nenda kauambie mwamba utoe maji. Alimwambiaje? Nenda kauambie mwamba ufanye nini? Musa alipofika pale, kwa sababu amepiga kelele za mno, akaanza kusema, je, mnataka muone kwamba mwamba unatoa maji? Mpaka akajisahau. Akaenda akapiga ule mwamba mara ngapi? Akaenda kinyume na maagizo ya nani? Mungu akamwambia Musa, Kanaani uioni, utaishia hapo, ndio mwisho wako, mwingine atachukua kuendelea mbele yako. Na ikawa mwisho wa Musa. Haleluya. Ndio maana baada ya pale Yoshua ndo alikuwa msaidizi wake. Baada ya kushinda ile vita ya majitu, Mungu akamwambia Yoshua ndo atakaye kupokea hicho kijiti, na Yoshua ndo akapokea kile kijiti akawavusha wana wa Israeli mpaka wapi? Kanaani. Haleluya. Kwa hiyo Musa, unaweza ukajikuta unashindwa kuingia kwenye Kanaani yako kwa sababu kuna maagizo unashindwa kuyafuata. Ukaambiwa hapa ni mwisho Kanaani, huko huko ufiki huko. Haleluya. Kuna future zako, kuna mambo yako mazuri ambayo Mungu ameandaa mbele, lakini yanahitaji utii wako. Yanahitaji kufuata maelekezo ya Mungu. Sasa usipoyafuata ile maelekezo ya Mungu sawa sawa, utajikuta Mungu anakasirika na kwambia hapa ndio mwisho. Kuna mtu anataka kuambia hapa ndio mwisho? Anataka kuambia hapa ndio mwisho? Hapana, hata mimi hapana, katika jina la Yesu. Kwa hiyo Yoshua hapo sura ya 6 akawa ndio anawavusha sasa, anawapeleka wana wa Israeli huko Kanaani baada ya kumpokea Musa. Na alipofika huko sasa akakuta na nini? Yeriko. Yeriko iko pale ina maukuta marefu. Sema ina makuta marefu.
Ina makuta marefu.
Wakitizama hawaona na penye wako kwenda kumiliki huo mji ambao Mungu amewapatia. Lakini kwa sababu Yoshua alikuwa anatembea katika njia za Bwana kama ambavyo aliambiwa, Mungu akamtokea akamwambia Yoshua, akampa mpango kazi. Sema akampa mpango kazi. Sema akampa neno.
Akampa neno akamwambia Yoshua, mtazunguka huu mji mara saba. Akampa, ukisoma hiyo Yoshua sura ya 6 utaiona hapo. Akamwambia mtauzunguka mara saba, mara sita mtazunguka siku moja, kila siku mara moja, mara moja, mara moja. Siku ya saba mtazunguka mara saba. Haleluya. Alafu baada hapo mnapiga ile matarumbeta yao, alafu mnapiga kelele. Sema, mwambie mwenzako unasikia hayo maneno. Sasa ukisema utasema jamani, nitaonekana nimechanganyikiwa. Hivi mtu akikwambia hapo sasa hivi tuanze kuzunguka hapo tupige kelele. Sasa watatuona wote. Nakwambia watakaofanya hicho kitu ni wachache wenye ujasiri huo. Haleluya. Sasa nitaonekana hapa zimekaa kidogo azimbo hizi. Lakini ndio njia ya kukutoa na kubadilisha habari mbaya kwa habari njema. Walivyotii lile neno, Yoshua hakuangalia kushoto wala kulia, akawaambia fanyeni moja mbili tatu, wakafanya. Hii kilitokea baada ya kupiga kelele. Ukuta ukapanduka chini, wakaingia wakateka mji, wakateka na nyara kama neno la Mungu lilivyokuwa, si ndio? Nakwambia hizo kuta kwenye maisha yako, wewe tii neno, tii maelekezo ya Mungu. Haya maelekezo ya Mungu atavunja vunja hizo kuta, nao utaingia kwenda kurithi na kupata ile ambacho Mungu amekiandaa kwenye maisha yako katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwambie mwenzako wewe tii tu. Wewe tii tu. Katika utii unapata nguvu, unapata uwezesho. Unapata nguvu, unapata uwezesho ambao unakusababisha wewe kwenda kupata yale ambayo Mungu ameyakusudia kwenye maisha yako. Haleluya.
Amen.
Haleluya wana wa Mungu. Haleluya wana wa Mungu. Kuna mtu anataka kupata kitu? Kuna mtu anataka kupata kutoka kwa Baba? Kuna mtu anataka kupata kutoka kwa Baba? Anasema Baba, nimesubiri sana, nataka nipate, nimetafuta sana, nimekosa, nataka kupata. Kuna mtu anataka kupata? Kuna mtu anataka kupata? Kuna mtu anataka kupata? Kuna mtu anataka kupata? Sijasikia vizuri. Kuna mtu anataka kupata? Hicho anataka kukipata na ukipata katika jina la Yesu. Kuna ule wimbo anaimbaga Shushu, anasemaje? Ule nimefanya Bwana mkubwa, nimefanya kazi ya kutosha usiku kucha. Bwana mkubwa, nimefanya kazi ya nipate kitu. Kwa neno lako nashusha nyavu. Kuna mtu anataka kushusha nyavu mahali hapa? Kuna mtu anataka kushusha nyavu mahali hapa? Kuna mtu anataka kushusha kuna mtu anataka kushusha nyavu? Kwa neno la Bwana nashusha. Kwa neno la Bwana nashusha nini? Unashusha nini? Ukisoma Luka sura ya 5, wamevua wale wakina Petro, wamevua. Andika hapo Luka, utaenda kusoma Luka sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka 11. Wamevua usiku kucha hawakupata.
Kitu.
Hawakupata.
Kitu.
Na kwambia wewe sema nimeomba, nimetoa sadaka sijapata kitu. Neno la Mungu lakwambia wewe shusha nyavu, wewe tweka mpaka kilindini ukachukue samaki zako. Haleluya.
Amen.
Akamwambia Yesu akafika pale. Sema utii.
Utii.
Sema utii.
Utii.
Unalipa.
Unalipa.
Sema utii. Unalipa. Utii unalipa sana. Haleluya. Na tunamalizia na hiyo Luka sura ya 5, na Bwana mkubwa, nimefanya kazi ya kutosha usiku kucha, lakini kwa neno lako nashusha nyavu. Haleluya. Na leo kuna watu wanakwenda kushusha nyavu na wanaenda kupata samaki wengi sana, wanaenda kupata na kupata na kupata katika jina la Yesu. Luka sura ya 5 anasema, ikawa makutano walipomsonga wakisikiza neno la Mungu, walipomsonga Yesu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa Genezareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaona nini?
Wavuvi
Akaona vyombo vimepaki, lakini wavuvi hawapo, wanaosha nyavu zao.
zao.
Yesu akaenda akaingia katika chombo kimoja, nacho ndicho chombo cha Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani, akaketi akawafundisha makutano ali chomboni. Akaingia kwenye chombo cha Simoni Petro, akamwambia Simoni, akamwambia, si hata kama alikuwa anamjua jina wakati huo, hapo alikuwa hajamjua jina Akaingia akamwambia, peleka chombo mbali kidogo na pwani. Sasa Petro ajue ni nani, lakini Petro alitii. Sema alitii. Sema alitii. Akaondoa kile chombo kama yule bwana mkubwa alivyomwambia, akakipeleka mbele kidogo. Yesu akaanza kuwahubiri watu, akawahubiria pale. Alipomaliza kuhubiri na kufundisha makutano, akamwambia Simoni, mstari wa 4 asema, hata alipokwisha kunena akamwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki.
Maana alijua hawa watu hawajapata kitu. Sema hawajapata kitu. Sema hawajapata kitu. Akawaambia tweka mpaka kilindini mkashushe nyavu mvue. Manake walikuwa na habari mbaya ya kukosa samaki siku hiyo. Haleluya. Walikuwa na habari mbaya ya kukosa samaki siku hiyo. Leo una habari mbaya ipi ya kukosa? Uko na habari gani mbaya ya kukosa? Muulize mwenzako, una habari gani mbaya ya kukosa? Umekosa nini? Kwenye afya kuna kosa, kwenye ndoa, kwenye biashara umekosa nini? Kuna kitu gani ambacho umekifanyia juhudi sana usiku kucha, umekihangaikia lakini hujapata bado? Umemuuliza? Basi Simoni akamwambia, akajua kama Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Sema kwa neno lako. Sema kwa neno lako. Kwa neno la Mungu tunashusha nyavu. Kwa neno la Mungu tunatii na tunabarikiwa. Haleluya. Basi na Petro alijibu vizuri sana, kwa neno lako nitashusha nyavu. Kwa alipofanya hivyo, nasema walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika, wakawapungia. Ile habari mbaya ya kukosa ikawa habari njema ya kufanya nini? Habari njema mbaya ya kukosa ikawa habari njema ya kuna. Ndio maana nikauliza, kuna mtu anataka habari njema ya kupata leo? Kuna mtu anataka habari njema ya kupata leo? Uko tayari kupata? Uko tayari kupata? Na sio kupata tu, kupata kipimo cha kujaa na kusukwasukwa. Haleluya. Kupata kipimo cha kujaa na. Kwa hiyo Petro akapata kipimo cha kujaa na kusukwasukwa mpaka wakaanza kulemewa, ikabidi na waite na wengine waje kuwasaidia chombo chao kisije kikazama. Sema wakapata. Kwa kutii neno wakapata. Nami nitatii neno ili nipate. Nami nitatii neno ili nipate. Haleluya. Haleluya. Utatii neno. Utatii neno. Utatii neno upate. Utatii neno upate. Utatii neno uokoke. Utatii neno upone. Utatii neno ushinde. Utatii neno. Utatii neno. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kichwa chetu tutasema leo, unaweza kubadilisha habari mbaya kuwa habari njema kwa kutii neno, kwa kushika maagizo ya Mungu. Kwa kutii neno la Mungu habari mbaya inabadilika inakuwa habari njema. Kwa kushika maagizo ya Mungu habari mbaya inabadilika inakuwa habari njema.